Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, tunashukuru Mungu kwa baraka, kwa huduma na kwa mambo makubwa ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu. Sisi ni watu ambao tunamsadiki Mungu. Sisi ni watu ambao tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Kwa vile tunamsadiki Mungu, kwa vile tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tusijiumbisha mahali popote. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumtegemea Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapomtegemea Mungu, mwenyewe atatenda, mwenyewe atatufungulia njia na mwenyewe ataendelea kutubariki. Leo tunapata somo kutoka kitabu cha Waamuzi sura ni ya 16, tutasoma kuanzia 23 hadi 31. Wakuu wa Wafilisti walikusanyika ili kusherehekea na kumtolea dhabihu mungu wao aitwaye Dagoni. Basi wakawa wanaimba, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu Samsoni. Watu walipomuona Samsoni wakamsifu Mungu wao na kusema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu ambaye amekuwa akiharibu nchi yetu na kuwaua wengi wetu. Walipojawa na furaha sana mioyoni mwao, wakasema, mleteni Samsoni atutumbuize. Basi wakamtoa Samsoni gerezani, wakamleta naye akawatumbuiza. Wakamweka katikati ya nguzo. Samsoni akamwambia kijana aliyekuwa anamuongoza, niruhusu nizipapase nguzo zinazotegemeza jumba hili, ili nami niziegemee. Jumba hilo lilikuwa limejaa watu. Wakuu wote wa Wafilisti walikuwapo, na kwenye paa kulikuwa na watu 3,000 wanaume na wanawake wakimtazama Samsoni akiwatumbuiza. Hapo Samsoni akamwomba Mwenyezi Mungu, Bwana Mwenyezi Mungu, nakuomba unikumbuke, nitie nguvu mara hii moja tu, e Mungu, ili niwalipize kisasi mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo zilitegemeza uzito wote wa jumba hilo, mkono mmoja nguzo hii na mkono mwingine nguzo ya pili. Kisha akasema, na nife pamoja na Wafilisti. Akasukuma kwa nguvu zake zote, jumba likawaangukia wakuu hao wote wa Wafilisti waliokuwamo humo ndani. Wale waliouawa wakati wa kifo chake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ndugu zake na jamaa yake yote wakaja kumchukua, wakamzika katikati ya mji wa Sora na mji wa Eshtaoli, katika kaburi la Manoa baba yake. Samsoni alikuwa mwamuzi wa Israeli kwa miaka 20. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, mada yetu ya leo ni Bwana Mwenyezi Mungu na kuomba unikumbuke. Bwana Mwenyezi Mungu na kuomba unikumbuke. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue unaposikia mtu akisema unikumbuke, anasema au anamaanisha kwamba kuna favor fulani, Kuna favor fulani anaomba umtendee. Kuna jambo fulani anaomba uweze kumtendea katika maisha yake. Kuna vile anahitaji msaada wako, unikumbuke. Mtu akikwambia kwangu sina chakula, naomba unikumbuke, anasema umsaidie chakula. Ujue neema ya kukumbukwa ni kitu kikubwa sana kwa kila mmoja wetu. Kuna watu wengine hawakumbukwi hata kidogo. Hawakumbukwi hata kidogo. Kwa hivyo hii ni neema ya kipekee ambayo mimi na wewe tunahitaji tukaiombe kutoka kwa Mwenyezi Mungu kama wana Padre Pio, ili Mungu aweze kutukumbuka. Mungu anatukumbuka katika hali ya kila mmoja wetu. Kwa mwenye anatafuta kazi, unaposema nikumbuke, unasema Mungu nipee kazi. Kwa mgonjwa anaposema nikumbuke, anasema Mungu niponye. Kwa mwenye biashara zake zinayumba, unaposema Mungu nikumbuke, aki Mungu nikumbuke tu, namaanisha Mungu akaimarisha kazi ya mikono yako, biashara zako. Kwa hivyo neno la kukumbukwa ni neno kubwa katika maisha yetu kama Wakristo. Ninawaombeni hiyo neema ya kukumbukwa, kwamba Mwenyezi Mungu na akawakumbuke. Mwenyezi Mungu na akakukumbuke. Mwenyezi Mungu na akatukumbuke. Tunahitaji kukumbukwa na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anapotukumbuka ni yeye ndiye anatuondoa kwa hiyo hali zetu ambazo zimetufungia chini. Anatuondoa kwa maisha ambayo tumebaki nje. Watu wametusahau. Wamekusahau katika promotion, wamekusahau katika kazi yako, wamekusahau katika kupata kazi, wamekusahau, umesahaulika katika mambo mengi mazuri. Lakini ombi letu siku ya leo, naambie Mungu, nikumbuke Mungu. Wakati mwingine watu wengine wanakumbukwa tu kwa mambo ambayo ni mabaya, ama unakumbukwa wakati ambapo hakuna cha kufaidika. Lakini wakati kuna faida, wakati kuna kazi, wakati kuna chakula, wakati kuna fedha, wakati kuna madaraka, mapromotion, hakuna mwenye anakukumbuka. Ndio maana naomba siku ya leo tuombe hiyo neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kuweza kukumbukwa katika hali zetu zote za maisha. Tuweze kukumbukwa katika hali zetu zote za maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atukumbuke. Wana Padre Pio, ninawaombea hiyo neema ya kukumbukwa na Mwenyezi Mungu. Nawaombea hiyo neema ya kukumbukwa na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusikose kuitisha hiyo neema ya kukumbukwa na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana Samsoni alisema, Bwana Mwenyezi Mungu nakuomba unikumbuke. Unajua mtu ambaye anasema unikumbuke, yani tayari hali yake sio mzuri. Hali yake sio mzuri. Mungu usiponikumbuka katika hali yangu, mimi nitakufa, nimeisha.
Ni maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo tunakutana na Samsoni. Samsoni ambaye alikuwa na nguvu, alikuwa mtu jasiri na mpiganaji hodari. Sasa Wafilisti walimwogopa, alikuwa tishio kwao. Wafilisti hawangemweza. Wafilisti ambao walikuwa wametesa Waisraeli, kiboko yao alikuwa nani? Samsoni. Lakini Delila alipoingia katika maisha yake, akampeleleza, akamchunguza na akapata nguvu zake zinatoka kwenye nywele, kwenye kichwa chake. Akaambia maadui, akaambia Wafilisti. Wakaja wakamshika. Neno la Mungu linasema, ukisoma Waamuzi 16 mstari wa 21 inasema hivi: Wafilisti walimkamata, wakamng'oa macho, wakampeleka Gaza, wakamfunga kwa pingu za shaba na kumlazimisha kufanya kazi ya kusaga unga huko gerezani. Lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Wafilisti walipomshika Samsoni, kwa hivyo wakati huo Samsoni hana nguvu zile alikuwa nazo, nywele zimenyolewa nini na nini, hana nguvu. Walimng'oa macho. Niwaambia, unapong'olewa macho ni destiny, hautakuwa na mwelekeo, mwelekeo unapotea. Kuna watu wengi ambao wanaingia katika maisha yetu, lakini wanatafuta destiny yako, wanatafuta mwelekeo wako ili wausambaratishe. Wakikuona tu uko na mtoto ambaye anaonekana kama anajua kitu ama anaweza kuwa mzuri akusaidie, huyo ndio wanaenda kwake. Kwa hivyo Samsoni walimng'oa macho na kumweka kwenye gereza na kumwaibisha aanze kusaga unga. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu ambaye alikuwa shubafu, mtu ambaye alikuwa na nguvu nyingi, mtu ambaye alikuwa anafanya kazi, mtu ambaye angeua Wafilisti zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja, anawamaliza wote. Saizi ako anasaga unga. Yaani wanamuweka katika hali ya kuaibika. Wanamuweka katika hali ya kuaibishwa. Akaye ameaibika, akaye kuaibishwa, kumdhalalisha. Mara nyingi watu wanatuweka kwa vitu kama hizo. Tumsifu Yesu Kristo. Wakiona umeingia katika mikono mwao, watakufanyia chochote. Sasa wakuu wa Wafilisti walikusanyika ili kusherehekea na kumtolea dhabihu mungu wao aitwaye Dagoni. Wafilisti wanasherehekea kwa nini? Wanasherehekea kwa sababu wamemshika nani? Samsoni, wamemng'oa macho, saizi yuko kwenye gereza anasaga unga. Sasa wanataka kusherehekea na kutoa sadaka kwa miungu yao. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi watu wanatoa sadaka kwa miungu zao kwa sababu uteseke, kwa sababu ya hali ngumu ambayo unapitia? Wanafurahia. Sema, yeye, mpaka kama ni fulani anateseka, fulani amepoteza kazi, yani naenda kununua nyama kilo 3, ni kule moja mbichi, ingine ni fry, ingine ni chome. Yani utasikia mtu akisema hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapitia hali ngumu.
Kwa hivyo kuna watu wengi ambao husherehekea kwa sababu mimi na wewe tunateseka. Na hata wanatoa sadaka kwa miungu zao kwamba angalau wakati huu wameweza kutunasa, wameweza kukushika, kwa sababu haikuwa rahisi kufanya nini wao kukushika wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, yaani watu wanatoa sadaka kwa sababu tuko katika hali ngumu, kwa sababu wametushika, kwa sababu tuko katika mikononi mwao. Huwa ndio wanawaambia umuhimu wa kusimama na sadaka yako. Haujui ni mara ngapi, ni pesa kiasi gani, au ni sadaka kiasi gani ambayo watu wanatoa kwa ajili wewe uteseke. Hautujui, hatujui. Watu wanatoa sadaka kiasi gani? Wanatoa sadaka kubwa ili kusherekea na kushukuru miungu zao kwa sababu unapitia hali ngumu. Ndio maana nasema hata na sisi tujifunze kusimama na sadaka yetu kwenye altari yake nani? Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapo ndio nguvu zetu ziko, hapo ndio baraka zetu ziko. Kwa hivyo tujifunze kusimama na sadaka zetu kwenye altari yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wakawa wanaimba, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu Samsoni. Ujue Samsoni Mungu alimuinua ili akaokoe Waisraeli kutokana na mikono za nani? Za Wafilisti. Saa hizi wanasema ni adui, kumbe unajua wakati Mungu anakuinua, kwa wale ambao hamuko nao upande mmoja wanakuona kama adui, na mtu akisha kuona kama adui anaweza kukufanya chochote, anaweza kukuumiza, anaweza kukuumiza, anaweza kukusumbua, anaweza kufanya maisha yako ikiwe magumu. Atafanya maisha yako ikiwe magumu kwa sababu anajua wewe ni adui. Adui unaweza mfanya chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Watu walipomuona Samsoni wakamsifu Mungu wao na kusema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu ambaye amekuwa akiharibu nchi yetu na kuwaua wengi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue Mungu anapokuinua, unapoinuka kwenye maombi, unapoinuka kwenye sala, unaposali na kumtukuza Mwenyezi Mungu, ujue kuna vitu vingi unaua. Kuna vitu vingi vya watu unaua. Sisi watu ambao tunasimama katika maombi, sio lazima hata nikuje kwa nyumba yako ndio nisali, ndio niue kitu. Hata ninapokaa hapa kwenye parokia nikisali, kuna vitu zinatendeka ulimwengu mzima. Kuna nguvu za giza zinasumbukana. Tunaharibu huduma za watu wengi ambazo sio za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tunaziharibu kwa sababu sisi tunashusha nguvu zake Mwenyezi Mungu, tunashusha mambo ya ukweli yake Mwenyezi Mungu. Tunapoachilia hiyo neema ya ukweli yake Mwenyezi Mungu, hiyo neema ya ukweli yake Mwenyezi Mungu inafuta na kusambaratisha mabaya yote, inaharibu chochote ambacho kiko kinyume na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ndio maana wakati mwingine unaposikia watu wanakuambia we, hata majirani zako wanakuambia we unaomba sana mama, mpaka unaamusha mtoto wangu. Hakuna, we endelea kusali, kuna nguvu, kuna vitu zake unaharibu. Endelea kuomba. Anakuambia mbona unasikiza haya mahubiri ya Father Aga? Kwani unasikizia kwake ama kwako? Si unasikizia kwako? Mimi nasikiza mahubiri kwa sababu haya mahubiri na haya maombi yanaposaliwa, unapoomba, ninapohubiri hapo, Na kusali, kuna vitu zinaharibika kwa majirani. Kumbe kuna watu wengi ambao huduma ambayo tunafanya, maombi ambayo tunafanya imeharibu vitu zao zote. Sasa watu kama hawa hawawezi kutupenda. Hakuna siku watu kama hawa watasema sisi ni watu wazuri. Watakataa na kukataa kabisa. Watasema sisi ni watu wazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Hawatasema sisi ni watu wazuri, watakataa kabisa. Walipojawa na furaha sana mioyoni mwao, wakasema, mleteni Samsoni atutumbuize. Hii ni dharau kubwa. Ati Samsoni aje akawatumbuize. Dharau. Ni mara ngapi watu wametudharau? Ni kumbe kwa sababu tumekuwa tukiharibu mambo yao. Tumekuwa tukiharibu mambo yao. Nasema sasa tumefika wakati watudhalalishe. Wafanye tu, hawajui Mungu ako na mpango gani na sisi. Basi wakamtoa Samsoni gerezani, wakamleta naye akawatumbuiza. Tumsifu Yesu Kristo. Nyenyekea mwana Padre Pio. Kuna wakati mwingine hawa watu wanapokuambia watumbuize, watumbuize, lakini hawajui kile ambacho Mungu anaenda kutenda. Hawajui sala yako ni kwamba Mungu nikumbuke, Mwenyezi Mungu nikumbuke kwa wakati huu tu. Na hawajui Mungu atakapo kukumbuka nini kitatendeka. Hawajui. Hawajui. Wakamweka katikati ya nguzo. Samsoni akamwambia kijana aliyekuwa anamwongoza, niruhusu nizipapase nguzo zinazotegemeza jumba hili, ili nami niziegemee. Jumba hilo lilikuwa limejaa watu, wakuu wote wa Wafilisti walikuwapo, na kwenye paa kulikuwa na watu 3,000 wanaume na wanawake, wakimtazama Samsoni akiwatumbuiza. Hamjui. Jipangeni hapo kwamba Samsoni anawatumbuiza, hamjui, pengine ndio siku yenu ya mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Ni siku yenu ya mwisho. Watu wamekuja wote kumdhalalisha nani? Unapomdhalalisha Samsoni, hujue unamdhalalisha Mungu, kwa sababu Mungu ndiye alimleta huyu Samsoni na akaweka ndani yake huduma. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba mimi na wewe, wakati watu wanatudhalilisha, wakati watu wanakufanyia madharau, wakati watu wanataka kukuonyesha kwamba wewe sio kitu, fanya ni shika hii sala ya Samsoni. Samsoni hapo, Samsoni akamuomba Mwenyezi Mungu. Naomba ikuwe sala yako. Bwana Mwenyezi Mungu, nakuomba unikumbuke. Wana Padre Pio, tumsifu Yesu Kristo. Tunapitia changamoto nyingi, tunapitia mambo mengi, vitu vingi zinafanyika katika maisha yetu. Tunaomba Mungu atukumbuke. Tunaomba Mungu atukumbuke. Tunapitia mambo mengi. Niliwaambia Mungu akitukumbuka, hiyo ni breakthrough. Mungu anapotukumbuka, hiyo ni kufunguliwa. Mungu anapotukumbuka, Huo ni ushindi. Mungu anapotukumbuka, hiyo ni miujiza. Mungu unikumbuke. Ni sala mzuri sana ambayo Samsoni amemtolea Mungu. Ambie Mungu akukumbuke katika hali yako, ile hali ambayo uko ndani saa hizi, ile changamoto ambayo unapitia ndani saa hizi. Ambie Mungu, Mungu nikumbuke, na Mungu atakukumbuka. Alisema, Bwana Mwenyezi Mungu, nakuomba unikumbuke, nitie nguvu mara hii moja tu, e Mwenyezi Mungu. Tunaomba Mungu atutie nguvu, nguvu za sala, nguvu za kiuchumi, nguvu za kifedha, nguvu za afya mzuri, nguvu za familia, nguvu za masomo, nguvu. Mungu na akatutie nguvu. Na anaongeza namna gani? Anitie nguvu ili niwalipize kisasi mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Mtu ambaye hakutakii mema, wale ambao hawakuwa wanakutakia mema, hawakuwa wanataka usonge mbele, hawakuwa wanataka ubarikiwe, hawakuwa wanataka njia zako zifunguke. Waling'oa macho yako, waling'oa vision yako, waling'oa maendeleo yako, waling'oa kila ambacho kilikuwa kinaenda kubadilisha maisha yako. Tunaomba nguvu, Mungu atutie nguvu ya kuwalipiza kisasi. Mtu ambaye ameng'oa macho yako ni mtu mbaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Niliwaambia siku moja kuna kijana huko nyumbani nyumbani penda mambo ya wizi nini na nini. Nikamwambia siku moja, wewe ukiendelea kuibaiba hivyo watu watakuja kung'oa macho. Akaniambia, Father, acha mchezo. Nikamuuliza, kwa nini? Si nimekuambia wewe unaibibia watu watakung'oa macho? Akasema hata Mungu hapendi hiyo. Sasa kwa nini? Akaniambia, umaiona mahali hata mwizi akishikwa wameng'oa macho? Hawafanyangi hivyo. Wanaweza mpiga, wanaweza mkata, lakini sio kung'oa macho. By the way, ni ukweli hilo halifanyikangi. Wanaweza kapiga mwizi, wanaweza kumkata, wanaweza kufanya nini, lakini hauendi kwenye macho zake. Sasa ukipata huyu mtu ambaye anaweza ng'oa macho yako, huyu ni mtu mkatili, huyu mtu hana utu, hana hofu ya Mungu, hata haheshimu binadamu. Sasa tunaomba Mungu atupe nguvu ya kuwalipiza kisasi. Ni mara ngapi watu wametufanyia vitu vibaya? Wametupeleka kwa waganga, kwa wachawi, wametuharibia maisha, wametuharibia hata watoto wetu, wamefanya maisha yetu kuwa magumu, wamefanya tuendelee kuteseka, tuumie kwa njia moja nyingine. Ni wakati wa kuomba nguvu kutoka kwa Mungu za kuweza kulipiza kisasi. Nitie nguvu kwa mara moja hii tu, ili niwalipize kisasi mara moja hii Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Hata asemi vile walimweka kwenye gereza, waling'oa macho. Yaani asione mwelekeo, asijue anaenda wapi na anarudi wapi. Na hapo ndipo Samsoni alishika nguzo za hilo jengo. Kisha akasema, na nife pamoja na Wafilisti. Hatutakufa peke yetu. Nyinyi ambao mnatufanya vitu vibaya, watu ambao wanatufanyia vitu vibaya, hatutakufa peke yetu. Hatufi peke yetu. Hatuumii peke yetu. Kuna watu wanatufanyia vitu vibaya, wanasema, bora sio mimi naumia, ni yeye. Tunawatangazia hali hatari. Hatutakubali kufa peke yetu, tunaenda wote. Samsoni amesema na akafe, akakufe na Wafilisti pamoja na nini? Na nani? Na Wafilisti. Na kweli akaangusha. Na neno la Mungu linasema Jumba likawaangukia wakuu hao wote wa Wafilisti waliokuwamo humo ndani. Wale waliouawa wakati wa kifo chake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Yaani Samsoni hiyo siku aliua watu wengi. Si walikuwa wamemdharau? Silikuwa hawajui Samsoni anaomba, anaambia Mungu amtie nguvu, na hawakujua kwamba nywele zake zilikuwa zimeanza kuota. Hawakujua. Kuna vitu vingi maadui zetu hawajui zinatendeka katika maisha yetu, hawana habari, na hizo ndio zitatupa nguvu za kupambana na hao maadui, ndio zitatupa nguvu za kupambana na wanaotufuatilia katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo, mwana Padre Pio, mimi na wewe kwenye maombi yetu ya leo, ambie Mungu akukumbuke. Hiyo neema ya kukumbukwa ni muhimu sana katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba unatenda na unatenda miujiza mikubwa katika maisha yetu. Nakushukuru kwamba unaenda kusimama na sisi. Nakushukuru kwamba unaenda kutukumbuka. Mungu, tunapitia mambo mengi, tunapitia changamoto nyingi. Maadui wameinuka wengi, wanapinga yale ambayo umetutuma tufanye. Wamesimama mbele ya huduma zetu ambayo ni huduma yako wewe mwenyewe. Wanatusukumia vitu vibaya, wanatupeleleza, wanatuchunguza, wanatafuta mbinu ya kutuangusha hata na kutudhalalisha na kutufanyia vitendo hapa sio mzuri za kuleta aibu kwako. Mungu, tunaomba ukatukumbuke na kutuondolea yote. Naomba ukatukumbuke na kutufungulia njia. Naomba ukatukumbuke na kututendea muujiza. Damu takatifu Yesu Kristo inaendelea kutembea. Tunaendelea kuvunja na kuharibu mambo yote mabaya. Mungu, unapotukumbuka unatupa nguvu ya sala, nguvu ya kusali na kusali kabisa. Tunasali na kuharibu, tunasali na kuvunja, tunasali na kukemea na kusambaratisha yote ambayo adui anainua kinyume na sisi. Wote wanaoinuka kinyume na sisi tunawamaliza in the mighty name of Jesus. Hilo jengo tunaliangusha, hizo nguzo tunaziangusha, na tunaenda kuangamiza wote, kuanzia kwa wakuu mpaka wa chini. Walifikiria Samsoni atawatumbuiza na warudi nyumbani, na hawakurudi nyumbani, walimaliziwa hapo, kwa sababu Mungu alimkumbuka Samsoni na kumtia nguvu. Mungu, tunaomba ukatutie nguvu sisi wana Padre Pio, tutie nguvu za sala, tutie nguvu za Roho Mtakatifu, tutie nguvu za kupambana, tusikate tamaa, tusichoke na tusiache kufuata Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Mungu, wana Padre Pio wakumbuke katika mahitaji yao yote ya kila siku. Kuna vitu vingi wanaombea katika maisha, naomba waweza kupata kweli. Usiwaache wateseke, usiwaache waumie. Damu ya Yesu iendelee kufanya kazi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, nakushukuru kwa maombezi yako ya kila siku. Endelea kutuombea ili Mungu aweze kutukumbuka katika hali zetu zote za maisha. Mama Bikira Maria na pia endelea kutuombea ili mtoto Yesu ambaye ni Mwokozi wetu akatukumbuke katika maisha yetu ya kila siku. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwalinda. Kweli tuombe Mungu Na akatukumbuke. Ni Father Aga, asanteni sana.